Na baraza la wazee wa Njuri Ncheke kaunti ya Meru hii leo limeandaa mkutano wa kujadili changamoto za kaunti ya Meru, hasa suala la usalama katika kaunti hiyo.
Naam, shukran tena sana na kupata vyema hapa katika kaunti ya Meru. Hapa nimekita kambi katika makao makuu ya baraza la wazee wa Njuri Ncheke yaliyoko katika eneo la Nchiru, kaunti ya Meru. Hapa baraza hili limeweza kukongamana hapa kwa minajili ambayo ningetaka pia kufahamu kutoka kwao kuhusiana pia na siasa za Kenya na pia ukanda wa Mlima Kenya. Na kikubwa hapa nina kiongozi ama pia ndio mwenyekiti wa baraza hili kaunti ya Meru. Ningetaka pia kuzungumza na yeye tuelezee sababu kuu wazee wa Njuri Ncheke wameweza kukutana hapa katika eneo la Nchiru. Karibu tena sana kwenye TV47. Labda unaweza tuambia majina yako kamili na utuelezee mbona wazee wa Njuri Ncheke wamefika hapa leo.
Asante sana. Majina ni Adriano Aruyaro, mwenyekiti wa Njuri Ncheke Council of Elders ya Meru. Meru ni kutoka Ntonyiri mpaka Thochi, yaani kaunti tatu, kaunti ya Meru na kaunti ya Tharaka Nithi na ile ya Isiolo. Na tumekutana leo hapa kwa shrine yetu hapa Nchiru ndio tuweze kuongea juu ya siasa za Kenya, vile serikali yetu inaendelea, na tuko hapa kuunga kijana yetu mkono ambaye ndio naibu wa rais, Deputy President of the country of Kenya, ambaye ni His Excellency Professor Kithure Kindiki, na rais wetu mpendwa His Excellency Daktari William Samoei Ruto, ambao tunawapenda na tuko na hakika ya kwamba watatuongoza vizuri hata ile miaka imebaki, na tumekuja kuwaunga mkono na tukiongea juu ya unity ya Njuri Ncheke. We are here in our numbers, tuko na wasee wengi wengi zaidi kama vile unavyowaona wakiwa wameketi pale, na tumekuja ndio tuseme ya kwamba na tuonyeshe serikali tuko pamoja na serikali, kwa sababu tangu tupate uhuru 1963 Njuri Ncheke ilikuwa inafanya kazi na serikali iliyoko, na hata wakati wa mzungu tulikuwa tunafanya kazi ama Njuri Ncheke ilikuwa inafanya kazi na wasungu mpaka wakati Mau Mau Rebellion ilianza, ndiposa sasa Njuri Ncheke ikaanza kupigania uhuru wa nchi yetu.
Naam, asante sana. Labda niweze kukaribisha mzee mwingine hapa, labda tuelezee kuhusiana pia na swala nzima la mipaka, swala nzima pia la usalama katika maeneo ambayo ni ya mipaka katika kaunti ya Meru, Isiolo, Tharaka Nithi. Jukumu la Njuri Ncheke ni swala ambalo mtakuwa mnalizungumzia hapa.
Asante sana kwa majina, naitwa Philip Weta. Mimi ni mzee wa Njuri Ncheke, Secretary General Region ya Tigania. Na tuko hapa siku ya leo tukikomana kongamano la wazee wa Njuri Ncheke kwa sababu ya kulinda mipaka yetu, na ndio tuweze kunong'oneshana pamoja, ndio rais aikuja hapa wiki ijayo tumuelezee habari zetu, kwa sababu mipaka yetu iko na shida. Tunafahamiwa kila wakati na wakora, waizi wa ng'ombe, wa Samburu, wa Turkana na wa Borana kutoka pande ya Kina. Kwa hivyo tungependa leo tutapaa komiti ile itakaa chini na viongozi wale watakuwa wamekuja na rais wetu mpendwa William Samoei Ruto, ndio tumuelezee haswa ile shida tuko nayo. Tumetangaza siku mingi tufanyiwe operation, na ndio ile ng'ombe yetu imeibiwa iweze kutolewa eneo la Samburu, mahali enda mahali inaitwa Kisima Hamsini, Kauru na Mbirishi. Kwa sababu ng'ombe imeibiwa zaidi ya ng'ombe 1000 moja moja 6,000. Na hiyo ng'ombe ilionekana mahali iko ambayo imeibiwa na wakora kutoka Kenya mzima, wale walikuwa wananyang'anya bunduki upande wa South Rift. Kwa hivyo kwa sababu ng'ombe inajulikana mahali iko, tunataka rais aikuja, Njuri Ncheke nataka rais aikuja, wakae nao chini tukiongoza na chairman Bwana Royaro, ndio tuweze kwenda kuletewa ng'ombe yetu, kwa sababu ng'ombe yetu ni ya Jaso na wale Samburu wanakaa wakiiba ng'ombe yetu.
Asante. Labda mzee, tukimalizia, tuelezee labda jukumu la baraza la Njuri Ncheke kuhusiana pia na swala nzima la usalama. Ni swala gani ambalo labda mngetaka kuambia rais wakati atakuwa na wasili?
Asante sana. Ile kitu ningeongea, Njuri Ncheke iko na umoja. Sisi tulishikana ili tuweze kuongoza watu kwa amani. Wakati rais anakuja, tunamngoja kwa hamu ili aweze akuje aunganishe na sisi kama wasee wa Njuri Ncheke. Njuri Ncheke ni msingi wa wasee ambao wanaangalia mikakati ya watu ambaye hawana maskini, hata wale ambaye wako na mali.
Sisi tunasimamia kila kitu. Kwa hivyo Njuri Ncheke iko na jukumu mingi, inaangalia the boundaries kwa mashamba, inaangalia mipaka yetu na security wide. Kwa hivyo sisi ni wazee ambao tumehakikisha Kenya yetu ama Meru yetu imeenda sambamba kuangalia hakuna shida, hakuna shida inayoingia mahali popote. Kila mahali ikiingia sisi ndio tunaangalia mazuri.
Asante sana. Hao ni wazee wa Njuri Ncheke hapa katika kaunti ya Meru. Wanafanya mkutano leo na watakuwa wanafanya ule mkutano kuweza kujadiliana, kuweza kufahamu changamoto ambazo kaunti hii ya Meru inapitia na pia wakimngojea Rais William Samoei Ruto ambaye anatarajiwa kuwa hapa wiki hii ili kuweza pia kutangamana na wakazi na kuweza kufahamu zile changamoto wakazi wa kaunti ya Meru wanapitia. Sina la ziada, nitarejesha kwako kwa mengi zaidi. Jina langu ni John Java Kiania.